Uwepo wa samaki mtu unazidi kuzua gumzo katika mitandao ya kijamii. Hii ni kutokana na uwepo wa video tofauti tofauti ambazo zilifanikiwa kumnasa samaki mtu, na watu hao wanasema kwamba walifanikiwa kumnasa samaki mtu live. Katika video hii tumekuletea klipu hizo tano ambazo watu hao wanasema kwamba walifanikiwa kumnasa samaki mtu live bila chenga katika kamera zao. Lakini tunakukumbusha kama ndio mara kwanza kutembelea katika channel hii, basi usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele itakayojitokeza hapo pembeni. Enjoy. Kuna kijana mmoja ambaye siku hiyo alikuwa anapita karibu na daraja na ndipo akafanikiwa kurekodi samaki mtu ambaye alikuwa chini ya daraja hilo. Kijana huyu aliposti video hiyo TikTok akasema kwamba mermaid caught on camera, akimaanisha kwamba samaki mtu amenaswa kwenye kamera. Je, na wewe unasemaje? Ni kweli ama ni editing? Video hiyo haikuwa na maelezo sahihi ni nani alifanikiwa kurekodi, lakini ilionyesha kulikuwa kuna samaki aina ya papa waliokuwa wanaruka na kukimbia, na pembeni yao kulikuwa kuna samaki mtu naye alikuwa anaruka pamoja nao. Je, sijui umemwona vizuri huyo samaki aliyekuwa anaruka hapa? Maana ukimwangalia vizuri unaona kabisa alikuwa anaruka na mikono anaiachia. Je, huyu ni samaki ama ni samaki mtu? Tukio hili lilitokea hapo Kenya katika kisiwa cha Diani Beach. Siku hii walifanikiwa kurekodi samaki mtu ambaye alipelekwa na maji mpaka pembezoni mwa bahari. Video hii ilizua mijadala mingi sana duniani kote, na kuna baadhi ya watu wakasadiki wakasema kwamba huenda huyo binti kavaa. Je, ni kavaa kweli ama ni samaki mtu? Kijana huyo siku hiyo alikuwa ameweka kamera kwenye kioo ambacho ukiwa ndani una nje, lakini ukiwa nje humuoni wa ndani. Sasa na ndipo alipofanikiwa kurekodi kiumbe hichi. Hatujui ilikuwa kuwaje wala ilitokea nini, kwa sababu video hiyo ilikuwa ina sekunde chache sana. Je, na wewe unasemaje? Huyu ni samaki mtu au ni nani? Maana ukiangalia hata mikono inaonyesha kabisa sio binadamu, maana hata macho yake na mashavu yake yako tofauti. Sasa sisi tumekufikishia, ngoja tuone unavyoamini hapo kwenye comment.